أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أخواتي العزيزات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tuendelea na tafsir Surat Tahha, tumefika aya 57 na part 9. Sio 8. Niliconfuse mimi katika ile audio iliyopita, lakini akhawat fillah wakanikumbusha inno tasalsul ya arqam ya namba zenda vipi, na subhanallah ile kwa kuchelewa kukaa muda ndio nagoka na babaika kuhusu arqam, lakini si mushkila kwenye namba. Ahamu shay zaendelea nyewe wenyewe mwajua vipi inno tumefikia ahamu shay ilikuwa ayat alqurania twazifuatiliza vipi. Fa tumefika katika aya 57 alipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala kampa kila kitu Firaun, yani kamwonyeshea dalail zote, na kaa tunavyozungumzia haya maneno si ya Firaun peke yake, ya kila mtu mutakabbir, na kila mmoja anajisema anajiona yeye ni ilah, ikiwa ni mtu mkubwa au mtu mdogo au mtu yote ni mutakabbir. Fa tunaposoma hizi ayat tuziteremshe kwa nafsi zetu, tupate kuzifahamu, bin adam ajue vipi kutadabbar hizi Qur'ani al-Karim. Sisi tutatoa hii tafsiri hii tupate kufahamu, yani kama tunavyozungumzia daima, nahnu dhuafa, sio ashabu ilm wala chochote, lakini kukumbushana yaliyoandikwa ndio twayapeleka kwa tariqa salisa, ndio ni salisa, yani urahisi au basata, apate kufahamu mtu yoyote. Ni moja katika hiyo mimi mwenyewe. Fa subhanallah. Fa Allah subhanahu wa ta'ala aliposema minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, thumma ba'da dhalika sema walaqad arainahu ayatina kullaha fakadhaba wa aba, yani kakataa ayatu Allah subhanahu wa ta'ala, kamjulisha kama mimi hapa nimekuumba na inno mimi hapa ndio niloku nini atwaje, wa fiha nu'idukum, yani twakurudisheni tena ile kwa kuwa kufa, thumma tuingiza kwenye ardhi tukazikwa. Baada dhalika sema wa minha huwa fi turab nukhrijukum taratan ukhra. Lakini subhanallah, al-insan al-mutakabbir wal-insan psychopath, alikuwa nargisi au anani, ajiona yeye ana rabbukumul a'la. Kila mmoja atakuwa mutakabbir, ikiwa kwa mzee wake, ikiwa kwa mkewe, ikiwa kwa watoto wake, ikiwa kwa jirani yake, ikiwa kwa ummata Muhammad, vyovyote anavyokuwa anavyojiona anani mutakabbir, ino yeye subhanallah. Fa idhan yeye kama Firaun, lano Firaun alikuwa ndio hivyo mutakabbir, anani, ajiona yeye ndio kamiliki hii dunia. Na binadamu yoyote anaokuwa na tabia hiyo, naam, utasema hali wako wengi wengi sana, ambapo wanajiona mimi hakuna mtu kama mie mathalan, kama wengine hata hawana pesa. Nakupeni mfano, wengine hawana pesa, lakini subhanallah, kitu chetu anania au kibri kiko kwenye moyo wa binadamu. Fahaya waweza kusema ya inno maradhi mtu kazaliwa nayo tokea mwanzo anayo nzen, au inno wengine walikuwa wanamiliki vitu wakatakabbar kwa walikuwa aqall minhum. Faidhan kila mmoja alikuwa ana maradhi hayo ya kibri, faidhan ende akajue minha khalaqnakum, kaumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wa fiha nu'idukum, atarudi kwenye turab, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na atafufuliwa kwenye ile turab yake, akafufuliwa akabaathiwa ila yaum alqiyama. Fa subhanallah, faidhan alinsan akafahamu haya, faala tul kibri yake itamwondoka. Fahuyu Firaun kwa yote hayo, lakini kibri kimemvaa, au kwa ufupi haoni kitu ila nafsi yake. Wallah subhanahu wa ta'ala akasema walaqad arainahu ayatina kullaha fakadhaba wa aba. Subhanallah, aya hizo alikuwa kapewa, si tuzungumzia, na nakumbuka kama nilisema ili huwa audio iliyopita inna Allah subhanahu wa ta'ala akasema kwenye kitabu al-Aziz katika surati al-A'raf kasema fa arsalna alayhim at-tufana wal-jarada wal-qummala wad-dafadi'a wad-dama ayatin mufassalat. Ayatin mufassalat, yani haijakuja kwa time moja, kila baada ya muda mletea mtihani moja, walakin fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. Subhanallah, yani wakastakbar, istikbar اللي هو الكبري imewafanyia hivyo.
Fayote Allah subhanahu wa ta'ala alimpa furas na furas na akamletea yote na akamletea pia nabii rasuli ili apate kumfahamisha yote, kayakataa. Fa Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya 57 yazungumzia vipi huyu Firaun kibri yake ilivyokuwa. Walaqad arainahu ayatina kullaha fakadhaba wa aba qala ajitana litukhrijana min ardina bisihrika ya Musa, ambia umekuja kututoa kwenye ardhi yetu ili huwa ardhi al-Kanana ili huwa Masr, nzen kwa uchawi wako ya Musa, ili upate kumiliki kuchukua ardhi yetu, goke wewe ndo malik. Tizama, yani hivi ndio inavyokuwa akhawati, mtu alikuwa na kibri daiman na mtu alikuwa ana waanani, yani kwa ufupi mtu alikuwa nargisi psychopath daiman, ikiwa yeye ndo mkosa, subhanallah, achukua ile makosa yake amtupie yule mtu mwingine ambapo alikuwa hana jambo lile. Kwa mfano, yeye ndio ana mambo ya sihir ili huwa Firaun, yeye ndio ana mambo ya uchawi, yeye ndio anani, yeye ndio ana kibri, yeye ndio anajiona ana rabbukumul ala, lakini kamtupia nani? Kamtupia Saidina Musa, akamwambia ili huwa qala ajitana litukhrijana min ardina bisihrika ya Musa. Alimzulia ino Saidina Musa ni mchawi, sihir, yani wewe utakutoa katika nchi yetu ile ya Masr, kwa nini upate kumiliki, ugoke wewe ndio malik. Subhanallah. Akamwambia falanatiyannaka bisihrin mithlihi faj'al bainana wa bainaka maw'idan la nukhlifuhu nahnu wala anta makanan suwa. Kama wewe Musa umekuja ututoe kwenye ardhi yetu upate kutumiliki na ugoke wewe ndio malik badala yangu mie, fa idhan wende ukajue sisi pia tutakuja, ili huwa nini, tutakuja tutakuletea sihr kubwa kuliko yako wewe. Subhanallah. Hii yani onyesha hivi hivi, yani vipi ile kibri kilivyomjaa. Akamwambia ino sisi hatustaslim kabisa, nzen tutakujia tutakuletea na sisi sihr kuliko hiyo, tupate kwa thabit kuithbit kwa watu ino hiyo yote uliokuja nayo ni hadafu yako ni uchawi, na hadafu yako bas kutumiliki na kuichukua dunia yetu. Firaun alipomwambia huyu, alimwambia Saidina Musa, akamwambia yeye Firaun amwambia Saidina Musa, faj'al bainana wa bainaka maw'ida, yani ile meeting itakokuwa na ile mauid ambapo itakokuwa ino aitoe yeye Saidina Musa. Na hii ilikuwa ni kitu kizuri sana kwa kuwa yeye kamwachia Saidina Musa ndo achague. Kwa nini? Hapo mtafahamu. Subhanallah. Akasema faj'al bainana wa bainaka maw'ida, jalia miad baina yetu sisi na nyie, betu sisi na wewe, na tafuta time unaoitaka na pahali unapotaka. Tamam, na hiyo pahali utakochagua na pahali unapotaka, inno la wewe usikhlifu wadi wako wala sisi, tuwe sote pamoja, na iwe pahali nini suwa, yani nini, igauke pahali sawa sawa, ardhi ya sawa sawa, sio kama kuna kilima au huyu moja uko juu moja uko chini moja la, sawa sawa, ile manake wote watu waonekane, na inapokuja ubishano wa mambo uchawi nini, wote watu waone. Fa idhan usikhlif wadi wako ya Musa, wala sisi hatukhlifu wadi wetu, lakin tafuta weye. Tizama hii, subhanallah, hadhi hikma min inda Allah subhanahu wa ta'ala, alomteremshia nani? Saidina Musa, inno kamjalia inno yeye atamke daiman. Mtu alikuwa subhanallah, alikuwa ana ubaya na mwenzie au ana uadui na mwenzie, Mwenyezi Mungu ajalia atamka au afanya kitendo cha kumjulisha ule mtu kama huyu ni kheri yako na huyu mtu hana kheri na wewe. Subhanallah, na haya yatokea. Subhanallah. Fatizama yeye katamka kwenye mdomo wake kasema, falanatiyannaka bisihrin mithlihi faj'al, yani wewe Musa اللي هو سيدنا Musa, faj'al bainana wa bainaka maw'ida la nukhlifu, maw'id baina ya sisi na wewe, na mtu asikhlifu wa'di wake, asichelewe na ule wa'd, ile ahadi na wa'di iliyotolewa, inna wote wako pale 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 pale. Nahnu wala anta, yani sisi na wewe tusikhlifu nini, na sote tuwe katika nini, makanan suwa, Tuwe tuke sawa sawa katika makani kwa sawa sawa ardhi. Akasema Saidina Musa, qala maw'idukum yawmu zina wa an yuhshara nnasu duha. Subhanallah. Saidina Musa ajua kama Firaun ana katika mwaka ana siku kama Eid. Hiyo Eid yagauka wote watazayan, wajipamba, wote wajipamba, ndo kutana, tuseme kama vile Eid. Akatafuta siku ile, hajamwambia mfano example, akamwambia okay basi kesho, okay kesho kutwa mtondogoo mathalan, la, akasema okay tutakuonana ni, lakini igauke siku yaumu zina اللي هو يوم العيد mnaotatazayan nyie, اللي هو يوم عيد yao اللي هم Firaun. Lesh, kwa nini? Kwa ajili ajua Saidina Musa inno tamili atakuwa hakuna mtu mmoja wala wili wala watatu, wote watakuwepo, yeye Firaun na hawa watu waliokuwa kawaita masihir na اللي huwa qaum wote wa pale. Na hii ndio alikuwa anaitakia Saidina Musa. Kwa ajili hapo tutakuja kufahamu kwa nini, yani mpaka time ya mwisho awaamrisha maneno mazuri, lakini bado wana inad. Na nani sababu ya inad? اللي huwa nani huyo? Nani huyo? Firaun. Lianna Firaun katika Surat Al-Araf pia kadhalik, aliposema Saidina Musa akasema, waqala Musa ya Firaunu inni rasulun min rabbil alamin, inno yeye rasul, yeye sio la malik wala si Mungu wala chochote, yeye ni katumwa min rabbil alamin. Akamwambia haqiqun ala an la aqula ala Allah illa alhaq, yani haqiqun ino hata kusema yeye Saidina Musa illa alioamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala illa alhaq. Akasema qad ji'tukum bibayinatin min rabbikum fa arsil ma'iya bani Israil, yani kaleta kuna bayina, yani kuna nini muujiza, kuna ashya bayinat, yani ile kuwajulisha kama kuna Allah akatuumba mimi na nyie. Pia wakambisha, wakasema qala in kunta ji'ta biayatin fa'ti biha in kunta min as-sadiqin. Hapo ndio ikazungumzia ilho faalqa asahu faidha hiya thu'banun mubin wa naza'a yadahu faidha hiya bayda'un linnadhirin. Thumma lilmala, wakasema nini? Qala almala'u min qaumi fir'auna inna hadha lasahirun alim yuridu an yukhrijakum min ardikum famadha ta'murun. Yote endelea katika surati Araf kama sasa hivi katika sura Taha. Subhanallah. Faidha ndio maana unapokuwa wasoma Quran wafafanua, chukua ya huku na huku, katizama madha qala Allah subhanahu wa ta'ala fi tadabbur kitab al-aziz. Subhanallah. Faidha alipomwambia hapo, qala maw'idukum yawma az-zinati wa an yuhshara an-nasu duha, igauke time gani? Time ya duha, wakati duha. Subhanallah. Na ugauke wote watu nzen wako na wote wakutane katika hiyo time ya nini? Wakati duha. Na wakati duha nyewe mwajua اللي هو wakati اللي huwa tunazungumzia sisi sabah اللي huwa usubuhi, baada shuruq ila zawali shams. Subhanallah. Fa akakubali Firaun, akakubali. Fatawalla Firaun fajamaa kaidahu thumma ata. Khalas, idha kan hiyo ndio loomba Musa na hiyo wakati zina na time hiyo, sisi tuko tayari. Madhali yeye mwenye kampa amri inna wewe tafuta time na siku na kila kitu, na hakuna la sisi wala wewe tukhlifu wa'd. Fatawalla Firaun fajamaa kaidahu thumma ata. Akaanza tena Firaun akaondoka, akaanza kutafuta nini, kansarf. Baada ya walipokaa katika ile mkutano wa mazungumzo, aliposhaona Firaun khalas washapatana, akaondoka Firaun akienda sasa kutafuta ile huwa wale nini, ile huwa masihar, walikuwa wakubwa masahara, sio sihiri mdogo mdogo hivi, la, masahara walikuwa wakubwa. Fajamaa kaidahu, ndio nini fajamaa kaidahu, akakusanyisha nini ili huwa asahara pamoja na nini na vitu vyao waliokuwa navyo. Yani huyo alikuwa na fimbo mathalan, huyo alikuwa na chuma, huyo alikuwa na kisu, huyo alikuwa, almuhim kila moja sihir kaja na vitu vyake. Thumma ata, akawaleta katika hiyo time waliottafaqina Saidina Musa ili hiyo zina, wakakutana yeye Firaun na masahara wake na Saidina Musa peke yake, anna Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanallah, hapo Saidina Musa alipoona wote wamekutana na hao wachawi wamekutana na yeye Firauni yupo, hajanyamaza. Saidina Musa bado awamrisha, qala lahum Musa wailakum la taftaru ala Allahi kadhiban fayushitakum biadhab waqad khaba man iftara. Ambia wailakum, wail. Nzen, subhanallah. Qala lahum Musa, yani pale kastafidi kwa kuwa wote wako, asema wailakum, halak ili huwa alwail, ikiwa nyinyi hamtamamini Allah subhanahu wa ta'ala. Na Firaun illa yeye ni makhluq kaumbwa taban, awambia inna rabbukum rabbukum Allah in lam tu'minu bi anna rabbukum Allah, yani ikiwa hawataamin bi Allah subhanahu wa ta'ala, fa idhan kuna wail, kitu kikubwa ili huwa alhalak, mtahalikika ikiwa nyinyi hamtaamin billah subhanahu wa ta'ala. Na pia la taftaru ala Allahi kadhiba, msikae mkatoa uongo wowote mkautoa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idhan daiman tukazungumzia hii an iftara man iftara ala Allahi kadhiba. Fa idhan akhawati alazizat, tizama hii aya sema qala lahum Musa wailakum la taftaru ala Allahi kadhiba, yani inamaanisha nini? Inamaanisha inno Firaun na wengine na wengine, kwa kila anapokuja nabii au rasul min indi rasulullah, min indi Allah subhanahu wa ta'ala, illa wote wabishana na ule nabii. Kwa nini? Waftari ala Allah alkadhiba, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam walitoa akasema innahu sahir, innahu majnun, innahu kadha, yote wamewapata maanbiya. Fatukazungumzia anbiya bashar na sisi bashar, sah wala la akhawati? Lakini tuzungumzie rabbil bashar, rabbil bashar, Allah subhanahu wa ta'ala alotuumba pia hajasalimika kwa kutolewa au kwa kuzuliwa inno haya maneno kasema Allah, inno huyu Allah subhanahu wa ta'ala hivi na hivi na hivi. Hatta rabbil alamin, rabbil alamin alladhi khalaqana, alladhi hatujaqaddir haqqa qadrih, alikuwa katuumba katupa neema kathira kathira la tuad wala tuhsa. Ya khawati, la tuad wala tuhsa min an-ni'am. Tukakaa tukatizama zile neema tulikuwa tumepewa, thumma tukatizama vipi watu walikuwa zinachukuliwa zile neema, ikiwa neema ya akili, ikiwa neema ya saha, ikiwa neema ya chakula, ikiwa neema ya utajiri, ikiwa neema ya watoto, ikiwa neema anfusakum, nafsi zetu ili huwa tulikuwa tuna macho, tuna midomo, tuna pua, tuna nini, hizi kullaha neema almafrudh kila saa sisi sote tuzifikirie. Sio neema tunaotizama sisi neema tatu ya jamaa, hakika neema tatu biamana zinayotizamwa, neemati zauj, albait, alaulad. Hizi si neema fakat, kuna neema kuliko hizi. Hizi mina neam, naam, hatuzikatai, lakini binadamu usisabie. Sasa ikiwa mfano yani ikiwa mathala mtu hana hizi neema tatu, tuzungumzie kwenye neema sasa hivi, mtu hana hizi neema tatu, hajapewa, kuna hikma tamam, lakini mukabil hizi neema tatu una neema ngapi? Subhanallah, una saha yako, una wazee wako, una dhikr fi lisanik, una Quran. Kad yakun wengi hawajui kusoma Quran, pengine umehifadhi, kuna wengi hawajahifadhi, pengine watadabbar, kuna wengi hawajakutadabbar. Akhawati alazizat, nimeingia kwenye course tamam. Tunapokaa tukasoma ile Quran, wengi wasichana hawajui Quran. Akhawati, kuna watu watoa kalamu Allah muhadharat. Wajua ndo nini muhadharat? Mtu atakaa atatoa muhadhara, masha Allah tabaraka arrahman, maneno mazuri kabisa, lakini anapokuja kusoma Quran kuna makosa makubwa kubwa. Falaula kitab Allah, fahi neema. Yumkin subhanallah, kweli huna mume, huna watoto, huna nyumba, lakini una mambo mengi kabisa aliokupa Allah subhanahu wa ta'ala, kutanafas, kuweza kula bila pipe, subhanallah, kidney zako ziko sawa. Kuna mambo yani, hii nafsi zetu hii tokea juu ya kichwa mpaka chini, subhanallah, hatuwezi kuzid ni'mati anfusana kabisa.
Allah subhanahu wa ta'ala asema inna khalq al-insan hayyin kwake kuliko al-ardh was-samaa. Sasa tutizame ardh was-samaa, vipi kaiumba Allah subhanahu wa ta'ala, vipi kaijalia hii ardh was-samaa? Na Allah subhanahu wa ta'ala daima anatukumbusha anil ardh was-samaa, daima anatukumbusha anil nabatat, daima anatukumbusha anil neema alizotupa, anil nini atwaje wanyama na wengine wengine. Fatuna neema kathira, mwenyewe Mwenyezi Mungu kasema kwenye kitabu za la tuad wala tuhsa, huwezi kuzihesabu kabisa kabisa, hamna mtu anaweza kuzihesabu. Fa idhan subhanallah, yabidi tujifundishe nafsi zetu, hatuna hichi tuna hili. Subhanallah, kuna neema ambapo watu wanahisi si neema, lakini Mtume sasa akasema ni neema, ili huwa alfaragh. Alfaragh kwenye hadithi ya Mtume sasa akasema as-sihha walfaragh, yani as-sihha, ukawa na siha ni neema kubwa. Zeni utasema okay, alfaragh, Mtume kakusudia nini alfaragh? Alfaragh taban hapa ni upweke. Ndio nini upweke? Yani mathalan kuwa mtu nyumbani peke yako, mfano sangine ndio peke yako nyumbani, sangine ukaenda zako kazini labda peke yako ofisini, sangine kwenye gari watoka hujui uende wapi, uko peke yako. Yani almuhimu ni upweke, uko peke yako. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hii ni neema, tena neema maghbutatani, yani mfano ino mtu alikuwa nao hii neema, subhanallah, yule mtu wa kumusudu, sio kumusudu ile neema imeondokee, la, wa kusema ya Rabbi, kama alikuwa nayo mimi hapo niwepe nigoke nayo. Kwa nini kasema Allah Rasul sallam inno neema wa upweke alfaragh ni neema? Lianna waweza kufanya mengi. Moja katika hilo, wa nasal Allah an yarzuqana, lianna hadha rizq, wakaipata hadha rizq, na nasal Allah yarzuqna hadha rizq اللي هو الخلوة. Alkhalwa ma bainak wa baina Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa peke yako ma baina wa baina Allah, kusoma Quran ukasauti akusikiliza Allah subhanahu wa ta'ala peke yako na malaika isikia, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala bainaka wa baina Allah. So lazima qiyam al-layl, kad yakunu una upweke, una time nyingi, yani kwa ufupi, pengine al-maghrib, pengine al-asr, pengine. Nimemsikia nini mmoja katika muhadhirin masha Allah alayh asema bainaka wa baina Allah khalwa, khalwa kwa peke yako na Mwenyezi Mungu, hata kwenye gari unapokuwa kwenye gari ukaendesha peke yako, ifanye khalwa wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, yani muombe, msabbih, mustaghfir nini, uzungumze na Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe umetoka nyumbani kwako, uzungumze na Allah subhanahu wa ta'ala kwenye gari yako, ya Allah rzuqni, ya Rabbi ihfadhni, ya Rabbi kadha, ya Rabbi kadha, bainaka wa baina Allah. Kadhalik neema ya upweke inaweza kufanya mambo mengi. Kama huna kusoma, waweza kusoma subject yoyote. Unataka kujifundisha kupika, utajifundisha kupika. Nzen kuna mambo chungu zima, una time wewe, huna time kila da, lakini time ya kuwa na upweke waweza kupata time ukasafisha nyumba yako. Subhanallah, time ya faragh, leo na faragh kidogo, nikamwamkia anti yangu, nikamwamkia fulani, yote hadha min al-amali saliha. Fa idhan hata hizi neema mbili ambapo watu hawazihisi, na Mtume sallallahu alayhi wasallam kazihakikisha ni neema, ili huwa siha wa madha wal faragh. Subhanallah, hii hadithi imenitoka kwenye akili yangu, lakini bima maana hivyo, yani neema kubwa اللي huwa siha wal faragh, na uithammin hii neema. Subhanallah. Fa idhan inno Saidna Musa, turudi tena kwenye hadithi yetu, Saidna Musa alivyosema, qala lahum Musa wailakum la taftaru ala Allahi kadhiba, msitoe uongo wote mkakhtilaq mkaleta maneno yote lillah subhanahu wa ta'ala, mkatakhayal chochote kwenye nafsi zenu kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo hiyo ni khidaa. Yani pia hiyo mambo ya sihr na nini yote ni kadhib, na hamna kitu kibaya kama mambo ya uchawi. Nzen fadhan ajaribu kwa nasih, asema msiwe katika hiyo kabla akawahalikisha Allah subhanahu wa ta'ala, akawapa adhab kubwa, na akasema waqad khaba man iftara, yani atakokuwa atakotoa uongo juu Allah subhanahu wa ta'ala, fa idhan yaka kwenye khasar ka khusran mubin, kakhasirika. Hapo wale masihir wakaanza wengine sasa, soma kuna magroup kila mmoja katika hao wakaanza wengine wakaanza kufikiria kwa maneno ya nani? Ya Saidina Musa. Wengine wakaanza kujirudisha, wakaanza kuzungumza bainahum.
Qalu in hadha fatanaza'u amrahum bainahum wa asarru najwa. Asarru najwa yani wakazungumza ile chuk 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 peke yao, yani ile hams hams, kama ile mtu kukaa hivi kila, yani wazungumza peke yao ile watu wasiwasikie. Subhanallah, wakaanza kutanaza, yani bainahum, baina nini? Tanazu ni kitu gani hapo? Kuvutana baina aliokuwa kasaddiq maneno ya Saidina Musa na baina mukadhib alikuwa kakadhib maneno ya Saidina Musa, baina katika kushauriana katika kuhusu maneno ya Saidina Musa, na yani kama ameingia kidogo kaanza kunini kushauriana na wengine kusadiki na wengine wakachukuana. Sasa wa asarru najwa, wakaanza kutahamas, wakaanza kuzungumza, wakaanza tena wengine wakasema lala, msimsadiki huyu nini maneno yake si kweli na kadha kadha. Ndo wakasema qalu in hadhani lasahirani yuridani an yukhrijakum min ardikum bisihrihima wayadhhaba bitariqatikum almuthla. Wakaanza katika ile mazungumzo yao ino kusema hawa waliokuja wakusudia hapo nani? Ilikuwa Saidina Musa, alikuwa akaja taban na ndugu yake ilikuwa Saidina Harun. Tamam, msiwasadiki hawa, hawa wamekuja kututoa kwenye ardhi yetu na uchawi wao. Subhanallah, yani tizama, wao ni wachawi, wasema Saidina Musa ndo mchawi. Subhanallah. Wakasema huyu watakutoa katika nchi yetu na kedha, apate kuwa yeye ndio ashike hukumu ya hii nchi, na yeye atakutoa kwenye dini yetu na madhhabi yetu na maisha yetu. Hatutakii kitu kizuri, hatutakia kitu kibaya. Wakazungumza waasaru najwa bainahum, halafu wakarudi tena pale pale, faajma'u kaidakum thumma atu saffa waqad aflaha alyawma man istala. Subhanallah, wakarudi pale tena tena. Firaun akasema kusanyikeni, kuweni pamoja mpate kuweza kumshinda Musa, na mgoke mko safu moja, yani wako sawa sawa. Waqad aflaha man istala, yani leo nyinyi mtashinda, nyinyi leo ndo mtakuwa mko juu, alkalima yenu itakuwa ulia na watu wote watakuwa pamoja na nyie, na nyie leo ndo mtafuz, na leo nyie ndo mtantasir. Fa idhan kuweni nyote pamoja, neno lenu moja, mkusanyike pamoja. Subhanallah, wakakataa kumsikiliza Saidina Musa. Qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Kwenye sura Taha, qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Katika surat Al-Imran kasema qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna nahnu almulqin. Ni maana ni hivyo hivyo sawa sawa, lakini subhanallah, tizama daiman wewe wakataka kitu yani burhan, mwachie yule insani dhaif. Yani tuseme watu wawili, mmoja qawi, mmoja dhaif. Aliokuwa na burhan qawi mwachie yule aliokuwa dhaifu ndo aanze. Yani mfano, wacheni hapa nikufafanulia hii aya. Tuseme wamekwenda watu wawili wana ugomvi, mmoja na haq na mmoja ni batil. Unapotaka wewe kwanza mwachie yule aliokuwa kwenye albatil aanze kuzungumza, kwa kuwa wewe baadaye sahib alhaq uje kuzungumza baadaye. Lesh? Lianno ikiwa wewe sahib alhaq utazungumza, wewe ndio ukajua yule atakishafahamu yale maneno aliyosema, atakuja kusema maneno aksi ya maneno aliyosema wewe, ambapo atakushinda limkin kwa maneno yaliokuwa si haq. Fa wewe mwachie aseme, mwachie kama ataka kusema kuto yoyote, ino aseme yeye, kwa kuwa wewe utayakachi kwenye akili yako kasema nini. Fa idhan mimi sahib alhaq, alhamdulillah, hadha alinsan aldhaif, kasema Mwenyezi Mungu atamjalia, atasema kweli wake, wewe baadaye ndo yani bima maana kama ni hivyo. Subhanallah. Fa subhanallah, na katika maudhi kama hizi, ikiwa sahib alhaq na albatil, daiman akaanza sahib albatil kusema, halafu ndo akaja sahib alhaq kusema. Subhanallah, upesi ashinda yule sahib alhaq, yule anaohukumu au alikuwa mtu watatu kuwasikiliza, daiman afafanua akafahamu kama hadha haq wa hadha batil.
Fa Allah subhanahu wa ta'ala bihikmat rabbil alamin katika kujalia inno Saidina Musa yeye ndo sahib alhaq, alikuja kwa kitu cha haq nze, na yeye alikuwa peke yake na Saidina Harun wa thalithum Allah subhanahu wa ta'ala, na wale walikuwa wengi. Fa idhan akawachia wale ndo waanze, halafu ndo aanze Saidina Musa, ili kwa kuwa atawashinda. Kwa kuwa ingekuwa mathalan, wacha tutoe amthila kidogo, mithali yani, tuseme ingekuwa Saidina Musa kaanza, alafu akatoka ule nyoka mkubwa, pengine wale masihir wangejaribu kufanya uchawi wao, angetokea nyoka mkubwa kuliko yule. Nakupeni mfano yani. Lakini la, Allah subhanahu wa ta'ala kataka wale watupe kwanza vitu vyao waliokuwa navyo kwenye mkono, subhanallah, ipate kutoka nini, vijinyoka nyoka vidogodogo, ili ampe pawa Saidina Musa kwenye hii muujiza, atoke nyoka mkubwa wale wale wadogo. Subhanallah, hikma. Falidhalik sometimes Allah subhanahu wa ta'ala kaimna kitu, unajua kuna hikma, hikma kikubwa sana. Aiwa, binadam sometimes akamtokea lolote kuwa subhanallah, yumkin apata shock, yumkin agauka ile amr kutakabal kwanza saab mathalan yani, lakini baada dhalik anapoijua kuna hikma yake, agauka kidogo dogo, yaanza kutasaddiq au kuja kufahamu ile maudhui iliyotokea. Fakadhalik hapa Saidina Musa atafahamu baada dhalik kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala kajalia inna wale ndio itoke wao ndio watupe kwanza, baadaye atupe yeye. Subhanallah. Fawao kwa ghaba yao, subhanallah. Kama kuna video imetoka hivi juzi juzi, mtoto mdogo hivi azungumzia habari yanayotokea sasa hivi kwenye umma Muhammad اللي هو Gaza kadha. Nze katika mazungumzo aliyozungumza akatoa mithali ya Firaun, akasema Firaun alikuwa ni alosema ana rabbukumul a'la na kadha kadha, fi nihaya akatokea hajui kuogelea. Hajaweza kuogelea, akajitoa kwenye nini, kwenye اللي هو اليم اللي هو البحر. Zen yakachukua maana hivyo, yani vipi mtu dhaifu anajifanyia rabbukumul a'la ukadha. Falidhalik subhanallah, fa Allah subhanahu wa ta'ala akajalia wale ndo waanze. Wao walipokuja kumwambia Saidina Musa, qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Saidina Musa aliwajibu qala bal alqu. Subhanallah. Saidina Musa akasema qala bal alqu, anzeni nyie kwanza kwa hibal zenu na kwa asa zenu. Wengine manake kuna wengine wamekuja na kamba, kuna wengine wamekuja sijui na nini atwaje fimbo hakadha. Subhanallah. Akawambia bal alqu, qala bal alqu fa idha hibaluhum wa asiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Subhanallah. Akaambia nyie tupeni. Walivyotupa sasa zile viposa fimbo na makamba yao na manini, ikaanza sasa yukhayyal. Yukhayyal ndo nini yukhayyal? Inno takhayul, kuimage ni ile, ni yote uongo, ni uchawi, ni sihir, sio nyoka kweli wala chochote. Fa watu wote wakaona ile tahawul, wao wote wakati wakasadiki inno ha nyoka hao. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akasema nini? Akasema nini? Yukhayyalu, yani ni khayal, ni just image, sio na kweli. Yani sisi sasa hivi tukatazama wachawi kwenye aitwaje TV na nini, hiyo yote takhayulat, si kweli. Fa usema yule mchawi sijui huyu fulani, hamna, yote ni uongo. Dalili kwapi? Dalili aliyosema Allah subhanahu wa ta'ala, yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Lakini alishtuka Saidina Musa, alishtuka, yani kitu kukiona kwake ni ajab. Lakini ilikuwa nini? Faaujasa fi nafsihi khifatan Musa. Faaujasa, aujasa yani ni just kitu kimemwingia ndani ya moyo wake. Yeye ajua qudrat Allah subhanahu wa ta'ala, ajua sana qudrat Allah subhanahu wa ta'ala, walakin ilimwingia kilmet aujasa kama ni hisia katika nafsi yake, sio ni waqi, sio ni kweli ndio kitu kilomjia. Ingekuwa imemjia ni kweli hawa wamefanya hivi nini, ingekuwa hana yaqin billah, Lakini yeye mutayaqin billah subhanahu wa ta'ala, ajua inna Allah ana qudra kubwa, lakini subhanallah, sangine waweza kuona kitu kikaingia hisia hofu kidogo, lakini sio inamaanisha inna wewe huamin billah au huna yaqin billah subhanahu wa ta'ala. Faakwambia faaujasa fi nafsi khifatan Musa, ikamuhisia kidogo katika nafsi yake ni hofu na kushtuka, yani qalaq, yani hali atashinda, hali ataweza. Lakini subhanallah, hali ataweza kuwaathir hawa watu? Ni yeye akthar shay ni hofu yake, sio kwa wale nyoka walijitokeza, la, hofu yake hali aweza kufanya kitu akawaathir wale watu wakaamin billah. Hii ndo hofu yake katika hisia yake, ino isije ino akafanya kitu mfano, thumma baada dhalika alijirudisha nyuma, akajua, akasema, akaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, qulna la takhaf innaka anta al-a'la. Fadaiman mtu alikuwa anakadhulumika kwa chochote anavyokuwa, kwa chochote, kimali, kipesa, nini, kinafsi, vyovyote anavyokuwa, usiogope. Qulna la takhaf innaka anta al-a'la. Naam, mtu yote aliodhulumika yeye ndo al-a'la, ikiwa yule mtu kamwachia Allah subhanahu wa ta'ala, hachukui ile huwa mathala kwambia alipe kwa mkono wake au akaja akaenda akafanya kitu ashad kuliko, lakini subhanallah, daiman wasema wafawadhu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad. Fa Saidna Musa alipopata risala kwa Allah subhanahu wa ta'ala, qulna la takhaf innaka anta al-a'la, yani inna wewe utakaweza kuathir watu, na innaka anta al-a'la, yani wewe al-ghalib, wewe ndo al-muntasir, wewe ndo utakoshinda kwa ayati nitakokuletea, اللي huwa al-mu'jiza. Akamwambia wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u innama sana'u kaidu sahirin wala yuflihu as-sahiru haythu ata. Hapa tustop kwenye hii aya insha Allah biidhnillahi taala, tutakuja kukamilishia biidhnillahi taala katika audio inayokuja اللي huwa audio number 10 biidhnillah. Nasal Allah subhanahu wa ta'ala at-tawfiq wat-taysir li wa lakum wa an yajma'ana lil-khair وأن يوفقنا يوفق أمة محمد يا الله، وأن يردنا إليه ردا جميلا، ونهدي شبابنا وبناتنا وأخواننا وأخواتنا وأزواجنا وذرياتنا وذرارينا يا الله، وأن يردنا جميعا إلى الله سبحانه وتعالى ردا جميلا، وأن يوفقنا فيما تبقى من شهر شعبان، ويسر لنا في صوم شهر رمضان، وارزقنا يا رب أن نصوم يا رب يا كريم شهر رمضان إيمانا واحتسابا، ونشفينا ويشفي جميع مرضانا ومرضى المسلمين، ويرحم جميع موتانا وموتى المسلمين. اللهم يا رب اغفر لنا وارحمنا يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.